Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Asante tena zaidi kwa ile support ambayo mnazidi kutupea in terms of kupiga subscription na pamoja kuweza kushare kanda zetu kuelekea kwa grupu 1, 2, 3. Bila ya nyinyi hatungekuwa tumefika mahala ambapo tulipo. Karibu tuweze kusonga mbele. Mipango pamoja na juhudi za serikali kuweza kumkamata Martha Karua, kinara msaidizi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, aliye vilevile party leader wa chama cha NARC Kenya, zimeweza kugonga mwamba. According to the sponsored hashtag online upande wa Twitter, wanasema kwamba ama Kenya Kwanza wanataka Martha Karua aweze kukamatwa kwa kuweza kuandaa Limuru 3, kwa kile ambacho wanasema kwamba katika ule mkutano Martha Karua aliweza kutumia hate speech. Na nielewa, serikali imeweza kuenda up to an extent kuweza kuunda barua ambazo ni fake kumtumia Martha Karua eti kwamba amekuwa summoned mnamo siku ya Ijumaa aweze kufika katika afisi za NCIC. Ladies and gentlemen, according to some doctors' fake letters kutoka NCIC pamoja na kutoka kwake Okiya Omtatah pamoja na The Star Gazette, they are demanding 1. Martha Karua, 2. Jeremiah Kioni, 3. Wachira wa Kiago, mzee ama ni msemaji wa wazee kutoka upande wa Mlima Kenya, waweze kukamatwa. So wanataka hao watu watatu waweze kukamatwa kwa kuweza kuandaa Limuru 3. Hata hivyo, good news ladies and gentlemen, mipango ya serikali kutaka kuweza kumkamata Martha Karua imeweza kutipuliwa na imeweza kurushwa mbali, kwani barua ambayo imekuwa ikisambazwa online ikiwa inasemekana kwamba imeweza kutoka kwa tume ya NCIC Kenya. NCIC imeweza kutupilia mbali hiyo barua ikisema kwamba it's fake. We dissociate from the following information making rounds. Wakasema kwamba sio sisi tumeweza kufanya nini? Tumeweza kuunda barua hiyo. Ukiweza kuangalia upande wa Twitter hii ambayo nimeweza kukuambia, nimeweza kukuwekea hapo, Martha Karua is trending at number 1. Wakiwa wamechapisha hashtag kwamba arrest Martha Karua, arrest Martha Karua only, eti kwamba waliweza kuunda Limuru 3. Kenya Kwanza wameweza kuenda up to an extent kuweza kuunda barua wakiwa wameweka signature ya seneta wa kaunti ya Busia Bwana Okiya Omtatah, wakisema kwamba eti Okiya Omtatah ameweza kuandikia National Cohesion and Integration Commission barua akiwaomba waweze kumchunguza Martha Karua. Mbona aliweza kuandaa Limuru 3? Kitu ambacho Okiya Omtatah ameweza kukikataa. Umegundua kwamba hii serikali iko desperate, ladies and gentlemen. Martha Karua kwenye mtandao wake wa Twitter ama ukipenda X ameweza kukuja na kuweza kujibu baada ya serikali kuweza kusponsor hashtag upande wa Twitter pamoja na ukipenda X eti kwamba aweze kukamatwa, wakaweza kuunda barua ambazo ni fake. Martha Karua amekuja akaandika hivi: As senior counsel, my duty is to advise on the law, not to break it. Anyone who feels I have violated the law should go ahead and bring it on without further delay. Hashtag Aluta Continua. Martha Karua ameweza kuambia hivi, yeyote yule mwenye anahisi kwamba aliweza kuvunja sheria kwa kuweza kuandaa Limuru 3 aende mahakamani na amkamate.
Amesema kwamba yeye kama senior counsel, do you know Martha Karua, unajua yeye ni wakili, ni mtu ambaye ameweza kusomea sheria. Ameweza kusema kwamba yeyote yule ambaye anahisi kwamba ameweza kuvunja sheria aende mahakamani. But ladies and gentlemen, why should the Kenya Kwanza regime ya William Ruto sponsor doctored #arrest Martha Karua? Why should the Kenya Kwanza regime sponsor the Karua, Kioni, Wachira wa Kiago arrest narrative? Hicho ndicho tunataka kuweza kuangazia, lakini kabla ya hapo, ladies and gentlemen, wacha niweze kuomba tu kwa moyo mkunjufu, kama unatupata kwa mara ya kwanza kabisa, piga subscription, like video, alafu weza kubonyeza kengele. Ukishafanya hivyo, utakuwa umechangia kwenye kituo hichi kuendelea kukua. Reason number one ambayo imeweza kufanya serikali hii wanataka waweze kumkamata Martha Karua kwa kuweza kuandaa Limuru 3, it's because of Limuru 3 effect. Limuru 3 has brought an effect in Mount Kenya as we speak. Remember, the Limuru 3 waliweza kuelewana kwamba Uhuru Kenyatta akuwe kingpin wa Mlima Kenya. Other than Uhuru Kenyatta, they don't recognize any person kukuwa kingpin wa Mlima Kenya. Kwa hivyo Uhuru Kenyatta atakuja kuambia chochote kile ambacho wataamua. Number 2, the Limuru 3 waliweza kuelewana kwamba wapiganie one man, one vote, one shilling, ambayo sasa hivi as we speak it has taken the ground in Mount Kenya. Mtu yeyote kutoka upande wa Mlima Kenya anasema kwamba we demand one man, one vote, one shilling, kitu ambacho William Ruto is against. Even Rigathi Gachagua has picked the narrative of one man, one vote, one shilling. The Limuru 3 waliweza kuelewana kwamba come 2020, before 2027 they are going to produce a presidential candidate. So the Limuru 3 has brought an effect. Effect ya kutotambua mtu yeyote kutoka upande wa Mlima Kenya kama kingpin isipokuwa Uhuru Kenyatta, effect ya kuweza kudemand one man, one vote, one shilling, pamoja na effect ya kusema kwamba watakuja kutangaza presidential candidate. Kwa hivyo wanataka waweze kukamata Martha Karua, Jeremiah Kioni pamoja na Wachira wa Kiago ili Limuru 3 isahaulike kabisa. That is the reason number one ambayo inataka ama ambayo inafanya serikali wanataka kuweza kumkamata Martha Karua. Reason number 2 ni kuweza kunyamazisha kesi ambayo inaendelea upande wa Nakuru, kesi ya Ndabibi Farm. Unajua kipindi cha Limuru 3 wale viongozi ambao waliweza kufika pale waliweza kuchangisha pesa 100,000, 100,000 ili kuweza kusaidia kuwatoa. Kuna wale ambao waliweza kukamatwa eti kwamba wameweza kuingia kwa shamba la William Ruto upande wa Ndabibi Farm. So zile shilingi 100,000 ambazo waliweza kuchangisha ni za kuweza kuwatoa wale ndani upande wa jela. Kumbuka kwamba Martha Karua yeye ndiye anaendelea kupigania watu wa Ndabibi Farm watolewe ndani ya jela. Kumbuka kwamba kuna shamba upande wa Nakuru, Naivasha, shamba ambalo wananchi almost 150,000 people wameweza kufukuzwa kutoka kwa shamba lao eti kwamba William Ruto ameweza kununua lile shamba. Martha Karua ameweza kuweka kesi mahakamani akiwa anawatetea wananchi wa Ndabibi. So serikali inataka kuweza kukamata Martha Karua wanyamazishe ile kesi ya Ndabibi ambayo Martha Karua ameweza kuweka mahakamani kutaka kuwatetea wananchi wa Ndabibi ambao wameweza kufukuzwa kutoka kwa shamba lao. And that's why Martha Karua alikuwa na hili la kusema.
Lazima arudishe Ndabibi.
To its rightful owners. The MP Naivasha ndiye alitoa siri akisema Ndabibi ni ya Ruto. Ruto, kama wewe ulikula Biblia pale Kasarani ukasema utalinda katiba ya Kenya, na hiyo ni kulinda haki ya kila mtu. Kwa nini mnapeleka polisi kufurusha watu Ndabibi? Watu wamekaa hapo miaka na miaka. Rudisha shamba ya wenyewe. Wacha kuambia vibaraka yako ati waseme niko na ardhi Mwea. Mimi siko kwa serikali. Kama iko mtu nimenyang'anya ardhi, peleka mimi kotini. Na kama hamunipeleki kotini mchukue hiyo ardhi, nyamaza. Put up or shut up.
Reason number 3 na ya mwisho ambayo inafanya serikali inataka kuweza kuwakamata Jeremiah Kioni, Martha Karua, Wachira wa Kiago, it's because they want to stop the Limuru 4. Kumbuka kwamba kipindi ambapo mkutano wa Limuru 3 uliweza kukamilika, waliweza kuelewana kwamba before 2027 general election they are going to convene Limuru 4, whereby they are now going to produce a presidential candidate who is going to represent Mount Kenya in general. So serikali haitaki kabisa wakuje kupoteza kura kutoka upande wa Mlima Kenya come 2027, and that's why wanataka waweze kuzuia huu mkutano wa Limuru 4. Na ili kuweza kuzuia mkutano wa Limuru 4 usije ukaandaliwa before 2027 ni kuweza kumkamata Martha Karua, Jeremiah Kioni, Wachira wa Kiago, ili wale ambao watakuwa wanataka kuweza kuandaa Limuru 4 wakuje kuogopa kwamba wale ambao waliweza kuandaa Limuru 3 waliweza kukamatwa, na endapo tutaweza kuandaa Limuru 4 tutakamatwa vile vile. So umeweza kuona jinsi ambavyo hayo mambo yameweza kupangwa, ladies and gentlemen. What is your take, mtazamaji wangu, kipindi ambapo serikali imekataa kufanyia wananchi kazi kama vile kupunguza ushuru, kutafuta kazi kwa vijana, pamoja na kuweza kuhakikisha kwamba student capitation zinatumwa mashuleni, na wameweza kuamua kwamba sasa wanamuendea Martha Karua mwenye aliweza kuunda Martha, yani mwenye aliweza kuunda Limuru 3, wanamuendea Jeremiah Kioni pamoja na Wachira wa Kiago. Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi.